Kwa hivyo tumezidi kuona mahali tunakotoka na mahali ambapo tunastahili kwenda na mahali tulipo sasa hivi. Watu wengi kama tulivyozaliwa kwa baba mmoja Adamu, dhambi ilitushika itokanayo na mzazi wetu Adamu. Na tumeona katika hicho kitabu cha Mwanzo 3 hali ambayo ilipata Adamu na Hawa hata wakaondolewa katika ule utukufu wa Mungu na kupewa adhabu. Wakati tumesoma tangia mstari wa kwanza katika kueleza kule nilikuwa naeleza yaliyowapata hata mstari wa mwisho 24, wameondolewa katika Edeni, mahali pa utukufu, na kuwekwa upande wa mashariki ili waweze kufanya kazi kwa juhudi, watokwe jasho, wapate kitu cha kula, wapate kujimudu, na starehe ambao walikuwa wamepewa na Bwana imeondolewa. Kwa hivyo tunamfurahia Bwana. Kuna kitu nataka tufahamu kwamba dhambi iliingia kwa kizazi chote cha Adamu, na kizazi hicho ni wanadamu wote, wewe na mimi, tukiwa tumezaliwa katika huyo mmoja, watu wote walio juu ya nchi. Dhambi iliyompata Adamu baba wanadamu wote ilikuwa ni dhambi ya kutomwamini Mungu pekee, kwa ile tu kusikiliza na kulipokea neno lililotoka kwa mjumbe wa uovu Shetani aliyeitwa nyoka wa zamani. Naye huyo nyoka vile vile akalaaniwa. Lakini nyoka huyo bado anafanya kazi ya kuwapotosha uzao wa Adamu, wana waliotoka kwa Adamu, kwa sababu anawafanya wawe na mioyo migumu kinyume na mapenzi ya Mungu. Hata wanaweza kulifahamu neno hili la Mungu, lakini wakishalifahamu wanakuwa wana mema katika mioyo yao, lakini ule utu wa kutokuamini, ile nguvu ya kutokuamini, kwa sababu kutokuamini pia ni nguvu na kuamini pia ni nguvu ambayo inafanya mtu kuwa rafiki wa Mungu. Na kule kutokuamini Mungu ni nguvu pia inayomfanya mtu awe mshirika wa Shetani. So katika hiyo hali, vile Bwana alivyozidi kutusaidia, ndio wanadamu wote wamepatikana ndani. Na hiyo ndio dhambi moja inayokula ulimwengu mzima, watu wote, kutokuamini Mungu. Hiyo ndiyo inazaa mambo yote ambayo utafanya leo. Kutokuamini itakufanya uwe mtu wa mwilini. Hebu tuangalie neno la Mungu kwa kuandama neno hilo hilo katika Warumi mlango wa 5. Warumi mlango wa 5, tuone Bwana anasema nini kwa habari ya neno hilo tunalolizungumzia. Tunaposoma usikilize kwa makini, na ukiwa na nafasi pia napendezwa sana ukiweza kusoma. Kuanzia mstari wa 12, Kiswahili anasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, hivyo na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Wote walifanya dhambi wakiwa wapi? Ndani ya Adamu. Ulikuwa hujazaliwa na baba yako Adamu ametenda dhambi ya kusikiliza roho mwingine badala ya Mungu na kumsadiki yule roho kinyume na maagizo ya Bwana Mungu. Kwa hivyo unapozaliwa kutokana na huyo baba yako, tayari ile roho ya kutoamini inakuandama. Unajipata tu unatenda vitu ambavyo hata mwenyewe unashangaa, kwa nini nimetenda hivi? Lakini bado hata ukijiuliza hivyo, unasikia una msukumo wa kurudi kutenda tena, na unatenda tena. Hata unaweza sema sore mara 100, mara 1000, lakini sore yako haiondoi kule kutenda. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ndani zinazokusukuma kila wakati kurudia kutenda kisichompendeza Mungu. Nguvu za kutokuamini, roho ya kutokuamini, roho ya shetani ambaye aliweza kumsukuma Adamu akatoka katika kuamini akaingia katika kutokuamini, na hiyo ikahesabiwa kwake kuwa ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Ndio maana neno hilo linasema kwa mtu mmoja Adamu aliyepewa maagizo na Mwenyezi Mungu, dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo, kwa kuandama dhambi hiyo, kufuata hiyo dhambi, mauti. Aliambiwa siku mtakula mti wa mema na mabaya, matunda hayo mtakufa. Na hivyo kifo au mauti ikaingia na ikafikia kizazi chote, kila mtu. Ndio maana tukapata kuwa na taji kwamba sisi ni wenye dhambi, tukapewa neno hilo juu yetu, ama tukaitwa wenye dhambi, tukawa kama watu ambao wanamiliki dhambi, tukawa hatuwezi tena kuwa na nguvu na usemi mbele za Mungu. Ndio unasikia neno linasema tulifika kiwango kwamba hatuwezi hata kujiokoa, hatuna namna, hatuna usemi mbele za Mungu, hatujiwezi kwa habari ya kumwamini Mungu. Na nalitaja watu hawa wa Israeli. Bwana alipokuwa akiendelea kuleta neema na katika urasmi wake alitwaa wana wa Yakobo, watu hawa Israeli, na kabla hata ya kuwatoa, kwa vile dhambi ilikuwa inatawala ulimwenguni kama maandiko yanavyosema, dhambi hiyo haikuwa inahesabiwa kwa sababu hakukuwa na sheria. Na mstari wa 13 unasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Wapendwa, tunataka sana tufahamu, kwa sababu nimesema watu wengi hukimbia mbele za Mungu, wakalia, wakatoa machozi, lakini huzuni walio nayo kubwa hutokana na msukumo ulio katika mioyo yao, huenda kwa kuandama dhambi ambazo wanaziona kwa macho, mapungufu walio nayo, shida walizo nazo, masumbufu, laana ambazo wamepata duniani, lakini hawaelewi shina la dhambi linaitwaje, muti wenyewe ambao ulikuwa hata ndani ya Edeni unaitwaje, ili waweze kuung'oa ule mti na wakaweze kuua pamoja na matunda yake na matawi yake, ndio waweze kukombolewa na kuwekwa huru. Ni jambo ambalo tuko hapa ili tuweze kufahamu. Na tukishafahamu, naamini safari yetu katika kuelewa mapenzi ya Mungu itakuwa rahisi sana, kwa sababu moyo ukishaelewa na moyo ufanye toba kutoka ndani, Na moyo umpinge yule adui, yule shetani, umkatae na uanze kumkaribisha Bwana. Hapo ndipo neno litaanza kuwa na utamu wake na ufahamu utaanza kutujilia sisi sote. Tunaambiwa mauti ilitawala, ilikuwa na free will, yani mauti inafanya kazi, hakuna kitu cha kuizuia, sababu dhambi imeingia na mauti imefuata na hakuna kitu cha kuzuia, hakuna speed governor. Sasa Bwana Mungu akaamua kwa jamii hii ya Waisraeli awape kupitia mkono wa Musa sheria ili angalau iweze kudhibiti mauti. Bwana atusaidie sana. Ndio maana inasema kabla ya sheria dhambi ilikuwemo, lakini dhambi haikuwa inahesabiwa isipokuwapo sheria. Na mauti ikawa na utawala, inatawala tangia tu Adamu mpaka Musa. Sheria inapoingia kutoka kwa Mungu, unasikia Mungu anasema usiibe. Unaona, hiyo ni sheria kweli kabisa. Ukitia sheria usiibe, unaweza kupatikana ukachomwa na tairi kweli, ukauawa, ukapigwa kwa mawe, la hasha. Unaona, hapo mauti itakuwa imedhibitiwa katika hali ya kawaida. Kiroho pia Bwana alikuwa anatafuta moyo wa mwanadamu uweze kuanza kulainishwa kwa kutumia nguvu ya ile sheria ili iishie katika imani, kumwamini Mungu na rehema zishuke, neema ipate kuja kufanya kazi kwa mtu aliye tayari. Basi neno linasema Adamu alikuwa mfano wa mtu mwingine atakayekuja. Adamu alitoka kwa Mungu, aliumbwa na Mungu, na yule atakayekuja pia atatoka kwa Mungu, ataumbwa na Mungu. Na inasemekana mstari wa 15 kwamba lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja, kukosa kwake Adamu peke yake, wengi walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Kwa kukosa kwa Adamu, uzao wote mauti iliingia, roho zetu ikafa mbele za Mungu, tukakosa ushirika na Mungu, tukakosa hata sauti zetu, maombi yetu kumfikia Mungu, maana dhambi zilitufunika, dhambi ya kutokuamini ilitufunika. Ndio maana unaweza kuona watu wengi wanaomba, lakini Bwana ananyamaza. Kwa nini? Mtu anakimbia kuomba mbele za Mungu bila kujali uchafu wa moyo wake, lakini akipatwa tu na tabu hivi anaona Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, lakini hajaangalia miaka yote hii, siku zote hizi, miezi zote ambazo zimepita, amekuwa na ushirika wa namna gani na huyo Mungu? Je, amewahi kufikiri kurudisha uhusiano wake na Mungu? Na je, hata anafahamu kwamba uhusiano ulikatika? La hasha. Ndio maana wanadamu wote wana moyo wa kuweza kumkimbilia Mungu na kumulilia na kujifariji hata kwa maneno ya Mungu kama vile Zaburi. Hata wengine wanaweza kuchukua Biblia wanalalia, wanasema sasa naona shetani anakuja, Mungu nisaidie. Lakini maisha yake hataki kuyatengeneza, maisha ya ushirikiano na Mungu. Basi mstari wa 15 tumesoma, unasema katika Kristo Yesu kuna kipawa kilicho katika neema kinachozidi sana kufanya urejesho kwa wale wengi. Mstari wa 16 unasema wala kadiri ya yule mmoja aliyefanya dhambi, si kadri, haiwezi linganishwa na kile kipawa kilicho katika Kristo Yesu. Kimezidi sana. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Kumbuka katika Mwanzo tuliposoma hiyo 3, Bwana wetu alisema kwamba aliweza kumzuilia Adamu mti wa uzima. Na hapa napo Bwana anasema tutatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Vuta akili zako, shikanisha mambo hayo, kisha uone mti wa uzima ambao ulikuwa tayari uko katika Edeni alikuwa ni nani? Alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na mti wa mema na mabaya uliokuwa pale pale katika Edeni ulikuwa ni nani? Ni Shetani, roho aliyekuwa ameshaasi Mwenyezi Mungu. Sio habari za miti hizi zilizo na matawi, hapana. Bwana anazungumzia viumbe alivyoumba na yeye mwenyewe, sababu yeye ndiye mti wa uzima wa milele. Ndio maana walizuiliwa wasije wakala kwa uwezo wao, kwa nguvu zao, kwa kutaka kwao, bila kunyenyekea kwa Mungu, kisha wakaishi milele. Lakini mpango wa Mungu tangu zamani ulikuwa ni kwamba tuishi milele. Lakini nimesema Injili hiyo ijapohubiriwa siku ile kwa Adamu na Hawa, Injili ilikuwa inahubiriwa na nani? Ilikuwa inahubiriwa na Mungu mwenyewe kwa masikio ya Hawa, ama ilikuwa inahubiriwa na yule Shetani akinukuu maneno ya Mungu, na ili hali ndani mwake ana hali fiche, anataka watu hawa waweze kumtii yeye, waweze kumwamini yeye, na kinyume cha hiyo anajua kwamba watakuwa wamemkosa Mungu na watatupwa nje kama yeye vile alivyokuwa ametupwa nje. Bwana atusaidie sana. Ndio maana Bwana anasema Adamu yule mmoja aliyetokana na Mungu alipokosa, Bwana alikuweka badala ya kuweza kuja kusawazisha na hata kuzidisha haki ama baraka ama neema kwa watu wote wazaliwao kutoka kwa yule mmoja, ili tusiangamie, bali kwa upendo wake Mungu tuweze kuona uzima wa milele. Mstari wa 18 unasema, basi tena kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Hukumu iliingia, haikujali wewe ni nani. Haikujali utazaliwa ukiwa mpole ama utazaliwa ukiwa mtu mnyenyekevu au mwenye anawaza kuhusu Mungu, kuwaza tu, adhabu iliingia. Kadhalika kwa tendo moja la haki ambalo Bwana Yesu alilifanya, watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Umeelewa vizuri? Kwa kukosa kwake, kwa kuasi kwake Adamu, watu wote wenye wamezaliwa kutoka kwa Adamu tuliingizwa kwa hali ya kuwa wenye dhambi. Tunamiliki dhambi, we own. Ni mwenye miliki, mtu ambaye anamiliki. Inamaanisha dhambi zote umezimiliki, wewe ni mwenye dhambi. Kadhalika, kwa kutii kwake mmoja Yesu Kristo, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki kwa kutii kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Imagine Yesu Kristo alikuwa mtiifu alipozaliwa katika mwili, akakua, akalelewa, akafika mtu mzima, akahubiri. Watu wakamfuata, wengine wakamchukia. Waliomchukia wakamweka kwa msalaba, ijapokuwa ni kusudi la Mungu. Alikuwa mtii hata alipokuwa akitemewa mate, alipokuwa akitukanwa, alitii mpaka akatii, akamilishe kuwekwa msalabani na wanadamu, aonekane ameuawa. Kwa nini? Kwa ajili yako na mimi, ili sisi tuweze kutibuka mioyoni mwetu, Tuone kitendo hicho, tuweze kuangalia ni nini kimesababisha mmoja huyu akufe kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na wanadamu wamepuuza, hakuna mwenye anatafuta kuwaza hiyo, hakuna mwenye anataka kufikiri kuhusu hali hiyo. Lakini wakati utakapoketi chini na neno la Mungu na kusemezana nalo na kutafakari neno la Mungu, Mungu anasema nini? Hapo ndipo ule utu wa Mungu unaanza kukujilia kutoka ndani, na unaanza kuwa mtu wa neema ya Kristo, na unaanza kusikia kumpenda Mungu, na unaanza kusikia kuamini, na unaanza kusikia kuna hali ya kujuta, na unaanza kufahamu kwamba kumbe dhambi yako inatokana na kuzaliwa kutoka kwa Adamu, baba ya wanadamu wote. Kumbe kosa hilo ni kubwa mbele za Mungu, na dhambi hiyo ni kutomwamini Mungu. Bwana atubariki sana. Mstari wa 20 unasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Rudi katika Edeni, unaona mahali tunatokana. Wewe unaweza kusema wewe ni Mluya, babu yako alikuwa Mluya, babu wa babu yako, au wewe ni Mkikuyu, au wewe ni Mjerumani, babu yako alikuwa Mjerumani, au wewe ni Mtajoni, haijalishi. Babu wa wanadamu wote aliyetenda dhambi mbele za Mungu na akatuzaa sisi wanadamu wote ni Adamu. Na kwa sababu ya sisi kutoka katika damu hiyo, ndio maana tukaitwa wenye dhambi. Ndio maana mioyo yetu tukizaliwa ikawa haimwamini Mungu, na hatungeweza kuhesabiwa haki kwa jambo lolote, hata kwa namna yote, hata kwa kuwa mzuri kiasi gani, kwa sababu si pasipo damu. Sasa sheria ikaingia, Mungu akawa anatafuta kuwafanya wanadamu wapate kutii, wapate kuwa wanyenyekevu, wapate kuelewa kwamba kuna Mungu atawalaye mbingu na nchi. Na vile tulivyotangulia kujifunza ama kusikia, wana wa Israeli walivunja lile agano lililopeanwa rasmi kwa mkono wa Musa ili kumjulisha mwanadamu dhambi alizokuwa nazo, kufanya kosa lionekane kubwa, lieleweke, lijulikane kwamba Mungu hapendi hivyo. Na sheria ilisema mtu akikosa kutii anakufa, anauawa. Bado mauti ilifanya kazi. Bado watu waliendelea kuasi Mungu na kukufa. Na ndiposa unaona Bwana anakuja kwa njia nyingine akinena katika manabii kama vile anenavyo katika Yeremia 31 kuanzia 31 na 32. Anasema siku zinakuja, bado neema iko katika moyo wa Mungu, ati siku zinakuja nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli. Baada anawapenda atafanya nao agano jingine, kwa sababu ni watu aliowachagua ili aweze kuwafanya kuwa injili kwa ulimwengu, waweze kutangaza fadhili za Mungu zinazokubalika na ulimwengu mzima tuweze kumjua Mungu. Akasema atafanya nao agano jipya na halitakuwa kwa mfano wa lile la kwanza, bali hili litaandikwa katika moyo wa mtu. Ndio unaona unapozaliwa, hata kama ni mtu mwovu kiasi gani hauamini, lakini unasikia ndani mwako kwamba hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii si sawa, Mungu hapendi hii. Hata watoto wadogo wanaweza cheza wakasikia wakasema, Mungu atakuchoma, umefanya hii, Mungu atakuchoma. Iko ndani. Kwa hivyo Bwana anatupa neema ya kutafuta tafuta. Ni dhambi gani hii mtu anapaswa kutubu, kukana, kukataa, ndio amwamini Kristo, ndio amwamini Mungu? Dhambi ni moja tu, inaitwa kutokuamini.
Hilo ndio kosa lililompata Adamu. Kinyume cha kutokuamini, Mungu anasema amini, niaminini mimi. Bwana tubariki sana. Kwamba kinyume cha kutoamini ni amini. Hata Yesu anapokuja anasema amini. Kila mtu anayetokea, hata mhubiri, hata mitume, hata walimu wa Injili katika kweli wanasema aminini Mungu. Wanapohubiri amini, hiyo inamaanisha sasa kinyume cha kutoamini ni kuamini. Na unapoamini, neno pia linasema ndio unahesabiwa haki. Kama vile ninavyosikia ndugu zangu wakizidi kunena habari za neno hili kwamba kwa imani mtu atahesabiwa haki. Maandiko yanasema hivyo. Tunapoendelea kujikumbusha hata katika hii Warumi 3, bado tunapozidi kujikumbusha, kwa sababu watu wengi pia wamepotosha neno hili kwa sehemu moja au nyingine. Katika Warumi 3 neno linasema hivi ya kwamba mstari wa 8, kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa na kama wengine wanavyokaza kusema kwamba twasema hivyo, ati na tufanye mabaya ili yaje mema, ambao kuhukumiwa kwao kuna haki. Ni nini basi tu bora kuliko wengine? La hata kidogo. Kwa maana tumekwisha washtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Neno hilo linasema kama ilivyoandikwa. Mtume ananukuu kama ilivyoandikwa. Wote wamepotoka, watu wote wamepotoka, wote wameoza pia, hakuna mtenda mema na hata mmoja. Dhambi ilipoingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, watu wote walifanywa ama walifanyika ama walizaliwa wenye dhambi. Hata sheria inapoletwa inyoroshe mtu aweze kutenda mapenzi ya Mungu, bado ile nguvu ya kutokuamini inashinda ile sheria, mtu anaendelea kutenda dhambi. Hayo ndiyo maajabu ya mwanadamu na ile nguvu ya shetani. Ndio maana ikanukuliwa katika Zaburi na katika manabii kwamba watu wote wamepotoka. Mungu alipochungulia kutoka mbinguni, Zaburi 14, Mungu alipochungulia kutoka mbinguni alishangaa kuona kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Wapendwa, mambo haya yalinukuliwa kutoka nyuma. Sio kwamba Paulo anasema kwa saa hiyo, anasema kama ilivyoandikwa. Na tunaporudi nyuma tukiangalia katika Zaburi 14, 14, Zaburi 14 ama 14 inasema, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna atendaye mema la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate hawamuiti Bwana. Bwana atusaidie sana. Vivyo hivyo katika hiyo Zaburi tumepata kuona mahali tunanukuu maneno ambayo Bwana anasema katika hii Warumi 3. Mtume Paulo akiyanukuu maneno hayo ili kutukumbusha kwamba wewe utakapokuwa katika safari ya kuokoka, utakuwa mwepesi kusema na kunena hata juu ya wengine kwa urahisi sana na kusema kwamba wamepotoka. Lakini je, Wewe unayesema wamepotoka, unaelewa dhambi iliyompata mwanadamu ni nini haswa? Ndio unaona ananukuu kwamba Mungu alipochungulia kutoka mbinguni aliona kwamba watu wote wamepotoka. Hakuna mtu afahamuye, hakuna mtu wa kumcha Mungu. Na katika hali hiyo, mstari wa 19 ukasema, basi twajua kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kumbuka, waliopewa Torati sio sisi watu wa mataifa, ni wana hao wa Israeli, watu waliotwaliwa na Mungu wapewe agano ili ulimwengu mzima tujifunze kwa hao. Lakini wakiwa wamelivunja agano lile, nao pia wamehesabiwa kuwa hawamchi Bwana, hawamwamini Mungu hata kwa njia hiyo, kwa sababu lile neno halichanganyiki na imani ndani mwao. Ijapokuwa neno linasema katika Warumi 7 pia 14 kwamba asili ya hiyo Torati ilikuwa ni ya rohoni, ilikuwa ni ya kumfanya mtu anyoroshwe, alainike, afikirie mahali ambapo Mungu anataka ili aweze kuanza kumjua Mungu. Lakini kwa kutoishika hiyo sheria na kuizingatia na kuamini ni neno la Mungu, haikuingia moyoni mwao. Na kwa sababu hiyo, mstari wa 20 unasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Dhambi inakataza usifanye hivi, kosa kufanya. Dhambi usifanye hivi, kosa kufanya. Tukumbuke kabla ya sheria imani ilikuweko. Sheria ilikuja miaka 450 ama ni 30 baadaye kwa mkono wa Musa, kwa sababu mauti ilikuwa inatawala wanadamu kwa sababu ya dhambi. Lakini kumbuka kina Ibrahimu walikuwa wamemwamini Mungu, wamehesabiwa haki, baba wa imani. Bwana atusaidie sana. Mstari wa 21 anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Wakati wa Kristo haki ya Mungu inadhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Wanakuwa mashahidi, wanashuhudia haki ya Mungu. Manabii wanashuhudia, Torati pia ni shahidi, ni washuhuda. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Haki hiyo inatakana iwe moja kwa kila mtu aaminie. Kumbuka katika hiyo 5 ya hiyo Warumi tumesoma, kwa mtu mmoja kipawa cha neema kilicho ndani mwake, watu wengi wataingizwa katika hali ya wenye haki. Na ndio hapa naye nasema ni kwa kuamini kule, ni kwa imani, kwa kumwamini. Anaponena na wewe umwamini Yesu Kristo, unaingia katika hali ya haki ya Mungu. Kwa sababu gani? Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini mstari wa 24 unasema wanahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili. Alistahimili ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. So kuna mijadala mbalimbali ambayo watu husema ati oh, Yesu basi alipokuja alituhesabia haki sisi wote ni wenye haki. Lakini neno halisemi hivyo ndugu. Neno linasema kwa kuamini. Anapokuja ukimwamini, kama vile maandiko yanavyosema. Yohana anasema Mungu aliupenda ulimwengu, 3:16 Yohana Injili. Mungu aliupenda ulimwengu. Wacha tusome ili Bwana aweze kutupa kufahamu zaidi. Anasema kwa jinsi hii, mstari wa 16 Yohana 3. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Si unaona kule kuja kwa Yesu na kufa msalabani haikumaanisha kule kufa kumeondoa dhambi za watu. Hapana. Mtu atakayeamini Yesu Kristo ndiye kipatanisho kati ya mwanadamu na Mungu, ndiye aliye na hicho kipawa cha neema kwa wote, ndiye ambaye neno lake lapaswa kuaminika. Huyo mtu atahesabiwa haki. Na ndio maana Kristo anasisitiza, Baba anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Na kweli ni nini? Kweli ni neno hili. Na ndio maana nimesema wakati ninaposoma neno hili na wakati nimekuwa nikisikiliza watu wengi kwa aina nyingi wakitokelezea wakinena neno la Mungu, na wengine wakitafuta faida, wengine wakitafuta sifa, wengine wakitafuta ukuu wao wenyewe. Jambo ambalo linanisumbua moyo wangu ni nataka haki ya Mungu idhibitike. Siwezi kutaka kunena neno la Mungu watu wanifuate kwa sababu ya faida fulani. Nataka sana Bwana ajalie tutafakari kwa neno, tusemezane na neno, ili tuone ni wapi tulipungukiwa, dhambi yetu ni nini. Wakati unapoelewa dhambi yako, ndio utakapoambiwa amini Yesu, tubu, utajua unatubu nini. Watu wengi wametubu. Hata wengine wamelala kwa kesha wakipewa mafundisho mbalimbali, wakiambiwa vitu vya kutubu. Wengine wakalia, wakasema nilikuwa mwizi, nisamehe, nilikuwa mlevi, nisamehe, nilikuwa msherati, nisamehe, nilikuwa mtu wa uzinzi, nisamehe, nilikuwa mtu mtukanaji, nisamehe. Bado hawakufunguliwa katika kifungo cha kutoamini. Kwa sababu gani? Iko siri, hawafikirii. Hawafiki kwenye shina, hawafiki kwa mti unaomea haya matawi yaitwayo uzinzi, uasherati, utukanaji, ulevi, wizi. Hawafikii mti wenyewe. Watakapofika kwa mti wenyewe na kuung'oa kutoka ndani mwao na kuutupa pamoja na mizizi yake, matawi yatanyauka yenyewe. Na mti, neno linatupa ufahamu kamilifu kwamba ni kutomwamini Mungu. Dhambi zilizotokea, matunda ya dhambi yaliyotokea baada ya Adamu kutomwamini Mungu, haya yote ndio unaona sheria zilipokuja zinasema usiibe, usiue, usitukane, usishuhudie uongo, usifanye. Hayo yote yanakuzuilia, yanataka kuzuilia usije ukamea yale matawi. Lakini shina la dhambi ambalo ama shina la muti huu na mizizi yake litakapong'olewa, shina liitwalo kutoamini Mungu, watu wote waanze tu kuamini Mungu, hata mtoto aamini Mungu, kijana aamini Mungu, msichana aamini Mungu, mzee aamini Mungu, nyanya kizee aamini Mungu, wasichana wazuri waamini Mungu. Kule kuanza kusikia tu kuamini, unasikia tu kuamini, unasikia tu kuamini, unasikia tu kuamini. Kuamini ndio muti wa uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kutokuamini ndio muti wa mema na mabaya usababishao kufa kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo, ndugu yangu, dada yangu, bado hapa katika mtandao huu Bwana atatupatia neema tuzungumuze iliyo kweli, tuzungumuze vile ilivyo, tuambiane. Ukiniona nimepungukiwa mahali, una uhuru wa kuniambia, kwa sababu nimesema Bwana hujalia kila aliye na nia ya haki neema tofauti tofauti, ili tuweze kufaidiana mtu na mwenzake. Safari yetu ni kwenda uzimani, si ya kujilisha na kujishibisha hapa duniani. Bwana akubariki.